Yesu asifiwe. Tarehe 5 mwezi wa 8, utupe leo riziki yetu ya kila siku, ndio kipindi kilichoko hewani. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Leo tutamalizia kile kipengele cha kwanza cha namna ya kuingia kwenye agano la utajiri au la uchumi na Mungu, ambacho tulikuwa tunaongelea kipengele cha jinsi ambavyo wazazi wa kiroho na wa kimwili wana mchango kukuingiza kwenye agano la utajiri na Mungu. Na tulisema usiruhusu wazazi wakakusujudia au wakakunyenyekea kama Biblia inavyoagiza, kwa sababu wao ni msingi wa wewe kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuheshimu wazazi au watumishi wa Mungu ambao kwako ni baba wa kiroho, wanakuwa ni baba wa kiroho. Mstari wetu mama wa Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza, mstari wa pili na wa tatu. Mstari wa kwanza unasema enyi watoto watiini walio wazazi wenu katika Bwana, maana ndiyo haki. Wazazi katika Bwana maana yake ni wazazi wa kiroho. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako upate kuwa na heri na siku nyingi. Alafu anasema hii ndiyo sheria ambayo ina ahadi. Kwa hiyo ni msingi kuheshimu baba na mama ambao ni wazazi wako wa kimwili, na wale wazazi wako wa kiroho. Mstari wa kwanza, wazazi wako katika Bwana. Heri maana yake ni baraka, maana yake ni kufanikiwa, ni kuwa na wingi na utajiri wa vitu. Anasema unapoheshimu wazazi pia unakuwa na hizo heri na unakuwa na siku nyingi. Na kwa siku mbili zilizopita nilikuwa nakuonyesha mfano wa Yusufu, jinsi ambavyo hakuruhusu baba yake amnyenyekee mzee Yakobo, japokuwa alikuwa na ndoto mara mbili ambazo zilionyesha ndugu zake wote na wazazi wake wangemnyenyekea, wangemsujudia na angekuwa mtawala wao, na alikuwa mtawala wao. Ndugu zake 11 wote akaruhusu wamsujudie, lakini baba yake hakuruhusu wamsujudie, na unaona akimpa baraka nyingi ambazo ikiwemo baraka za kiuchumi nyingi sana ambazo ziachia kwenye ile Mwanzo sura ya 49. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu wazazi na kuwatii wazazi katika hali yoyote walionayo. Ikiwa wewe uko kwenye hali ya wingi, wao wana hali ya uhitaji, bado ni wazazi, unatakiwa kuwapa heshima walionayo wote, wa kimwili na wa kiroho. Leo nataka nikupe mistari kadha wa kadha tena kusisitiza jambo hili, kuheshimu watumishi wa Mungu ambao wana nafasi ya ubaba kwako kiroho. Nakumbuka ubaba wa kiroho hauna jinsia, anaweza kawa mwanamke au mwanamume, lakini ni baba, ni mzazi wako wa kiroho au ni baba wako wa kiroho. Na Biblia imesema mara nyingi sana kwa habari watu wa namna hii, ikiwemo wale wa kimwili, jinsi ambavyo tunahitaji kuheshimiana nao au kuishi nao. Zaburi ya 105 kwa mfano, mstari wa 14 na mstari wa 16, Biblia inasema hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema msiwaguse Masihi. Masihi maana yake ni mtiwa mafuta wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Kwa Biblia imeagiza msiwaguse Masihi au wapakwa mafuta au watumishi wa Bwana wangu, wala msiwadhuru manabii wangu. Kwa hiyo unahitaji kuheshimu watumishi wa Mungu katika hali yoyote walionayo. Kitu unachoweza kufanya ni kuwaheshimu. Kama kuna madhaifu unatakiwa kuwaombea. Ndivyo Biblia inavyoagiza. Na hii ni nafasi ya msingi sana ili ufanikiwe kiroho. Ukiangalia Kutoka sura ya 22 mstari wa 28, Biblia inasema namna hii. Kutoka sura ya 22 mstari ule wa 28, Biblia kuna jambo inatuambia tunatakiwa kufanya. Kutoka 22 mstari wa 28, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Maanake kiongozi wa watu wako. Baba ni kiongozi wa familia, mchungaji wako, mtumishi wa Mungu ambaye unamuita baba ni kiongozi wa watu wako. Na Biblia inasema usimtukane wala Mungu wala usimlaani mtu wa namna hiyo. Unahitaji kuwaheshimu, unahitaji kuwatii. Angalia Waebrania sura ya 13, Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 17. Waebrania sura ya 13 mstari wa 17, neno la Mungu hapa linasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kwa hiyo umeona Biblia inasisitiza Kuwatii ambao wanatuongoza, hawa ni baba zetu wa kiroho, na kuwanyenyekea, sio kuwatii tu, na kuwanyenyekea, kwa sababu wanakesha kwa ajili ya roho zenu na watatoa hesabu. Alafu anasema kwa nini ufanye hivyo? Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, na wakiugua, Biblia inasema isingewafaa ninyi. Haifai kiongozi wako wa kiroho kuugua, baba yako wa kiroho kuugua kwa ajili yako. Usiruhusu ikatokea, itafunga mafanikio yako ya kiuchumi. Usiruhusu wazazi wako wa kimwili kuugua kwa ajili yako. Ukiruhusu kwa jambo ambalo ni haki kwao kuugua kwa ajili yako, itafunga baraka zako. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Biblia nilionayo ina maneno ambayo yanasema mstari wa 12 hadi 13, sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza mstari wa 12, lakini ndugu, tunataka muwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana. Umeona? Wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia katika Bwana, maana yake ni watu wa rohoni, wazazi wako kwa jinsi ya roho, na kuwaonyeni. Inasema mfanye hivyo mkiwa stahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Umeona kule Waebrania anasema uwanyenyekee. Nilikuwa nakuonyesha hili jambo ambalo ni upanuzi wa Efeso ile sura ya 6, of course, na amri za Mungu kwenye Kutoka sura ya 20 na Kumbukumbu sura ya 5, anaposema waheshimu baba yako na mama yako, watii wazazi. Unawatii namna gani? Moja, Waebrania amesema kwa kuwanyenyekea. Mbili, anasema ili wawe na furaha. Kwa hiyo usiondoe furaha yao. Jambo la tatu hapo Wathesalonike anasema jingine, anasema lakini ndugu, mnataka mtambue wale wanaotabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Alafu anasema mkawastahi sana katika upendo. Kwa hiyo kuna wastahi katika upendo kwa ajili ya kazi zao, iweni na amani ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo unakuja kugundua waheshimu wazazi, watii walio wazazi katika roho. Kuna mambo kadha ambayo unatakiwa kufanya. Kuwanyenyekea, moja ya jambo ambalo limetajwa. Hakikisha wana furaha, jambo la pili unaona limetajwa. Jambo la tatu hapa linatajwa pia kuwastahi. Kuwastahi. Kuwastahi maana yake inawezekana unajua udhaifu walionao, usiutoe nje, usiuseme kwa watu wengine, ubaki kuwa wa kwako. Jambo kubwa ambalo nilisema nafikiri jana au leo wakati naanza, kama unaona kuna udhaifu walionao, unachoweza kufanya ni kuwaombea. Kama una nafasi ya kuwashauri na kuongea nao, hilo ni jema, lakini unachoweza kufanya zaidi ni kuwaombea. Kwa hiyo hakikisha unawanyenyekea. Biblia inasema hivyo maeneo mengi, hata kwenye Wakolosai inasema hivyo, kuwanyenyekea tena kwa kuwatetemekea kama vile ni kumtii Kristo, ndivyo Biblia inavyosema. Jambo la pili, hakikisha wana furaha, usiondoe furaha yao kwa namna yoyote. Jambo la tatu, hakikisha unawastahi, hakikisha unawastahi. Na Zakaria sura ya 2 mstari wa 8 inasisitiza pia ya kwamba masihi wa Bwana hawatakiwi kuguswa au kuna namna ambavyo tunatakiwa kuishi nao. Kitabu cha Zakaria sura ya 2 mstari wa 8 Biblia inazungumza namna hii. Zakaria sura ya 2 mstari wa 8, agizo lililoko hapa inasema, naliona wakati sura ya 2 Zakaria mstari wa 8. Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho. Maana yake anawagusa watumishi wa Bwana, anagusa mboni ya jicho. Nataka kumaliza na wewe kwa kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 9. Unajua ni habari ya Musa na dada yake Miriam pamoja na Haruni. Na Haruni na Miriam walikuwa wamemsema Musa kwamba ameoa mwanamke Mkushi, ameoa mwanamke Mkushi, na wakamsengenya kwa nini amefanya hivyo. Angalia, Biblia inasema Mungu akawalaani kwa ukoma Miriam na Haruni. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamemsema mpako mafuta wa Bwana. Kiroho Musa alikuwa ni baba yao wa kiroho, kama vile Paulo alivyosema, mimi nimewazaa wote. Musa alikuwa ni baba yao wa kiroho, na angalia, hawakumstahi. Kumbuka, unatakiwa kuwanyenyekea, hakikisha wana furaha, wastahi. Musa hakustahiwa pamoja na Miriam na Haruni hawakumstahi, na Bwana akawapiga kwa ukoma. Ukisoma mstari wa kwanza Hesabu 12 hadi wa 9, unaona jambo hili wasiwasi. Wanasema kisha Miriam na Haruni Wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam, akawaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani kwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, na wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, ikawapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa watumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala sio mafumbo, na umbo la Bwana yataliona. Bwana basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa. Kwa hiyo hawakuweza kumstahi. Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka mahali pale pa hema, na tazama, Miriam akawa mweupe mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Jambo jingine kubwa hapa, ukisoma hii, watu huwa wanasoma wakifikiri Musa, Miriam na Haruni wote walipata ukoma. Soma tena hii mistari vizuri. Miriam akawa mwenye ukoma, Miriam mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Aliyepata ukoma ni Miriam, Haruni hakupata ukoma. Kwa nini? Hiyo ni shule ya siku nyingine, lakini unaona Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu nakusihi muombe Bwana, na Miriam baadaye akapona ule ukoma. Nachotaka uone ni kwamba Musa alikuwa ni baba wa kiroho kwao, na wao walitakiwa kumstahi hata kama alikuwa amekosea au kutakia kuto kumnyenyekea. Unaona ni ishara ya kuto kumnyenyekea ilitokea hapa. Hawakutaka kumstahi, wakamsema waziwazi ya kwamba amekosea, wakaondoa furaha ya Musa. Biblia inasema alikuwa ni mpole kuliko wanadamu wote, kwa wasingeweza kujibishana nao. Mungu akawaletea ukoma. Ndivyo ilivyo hata leo. Unaposhindwa kumheshimu mtumishi wa Mungu aliye nafasi ya ubaba kwako wa kiroho, unaposhindwa kuheshimu wazazi wako wa kuzaa, walezi waliokulea, unafungulia ukoma kwenye maisha yako. Ukoma ni kutokufanikiwa, ukoma ni laana, ni dhambi, na hakuna mtu ambaye anaweza kufanikishwa na Mungu katika hali ya dhambi na laana. Kwa hiyo hakikisha unatii yale mambo matatu: waheshimu kwa kuwastahi, waheshimu kwa kuhakikisha wana furaha, kwa kuwanyenyekea katika Bwana, na Mungu atakuonekania katika njia zako za uchumi. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho saa 12 asubuhi kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Amen.